Maandiko yanasema
The scriptures say,
nanyi mkikaa katika mafundisho yangu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
if you stay in my teachings, you will know the truth, and that truth will set you free.
Itaweka huru maana yake itawatoa kwenye magonjwa na kuwaweka kwenye afya.
Setting you free means it will remove you from diseases and set you free in your health.
Itawatoa kwenye umaskini na kuwaweka kwenye utajiri.
It will remove you from poverty and put you into wealth.
Itawatoa kwenye vilio na kuwaweka kwenye furaha.
It will remove you from mourning and put you in joy.
Sema amen.
Say amen.
Mtaifahamu kweli, na hiyo kweli ndio itakayowaweka huru.
You will know the truth, and that truth is what will set you free.
Ili muwe huru, uhitaji sio lazima uombewe.
So that you be free, you must none of us to be prayed for.
Kuombewa ni muhimu ikitakiwa, lakini ili uwe huru, cha muhimu sana ni kusikiliza.
Being prayed for is important if it is needed. But for you to be free, the most important thing is to listen.
Huwezi kujua
You cannot know
Mungu anataka ufanye nini kama hujasikiliza.
what God wants you to do if you've not listened.
Na huwezi kujua Mungu anakufungua kitu gani bila kusikiliza.
And you cannot know what God is delivering you from without listening.
Sema amen.
Say amen.
Na hata imani, imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And even faith. Faith comes from listening. And listening comes from the word of Christ.
Tafsiri nyingine inasema huja kwa mafundisho ya Kristo.
It says it comes from the teachings of Christ.
Kumbuka imani, imani, Bible inasema imani ndiyo ushindi wetu.
Faith, remember faith. Faith. The Bible says faith is our victory.
Narudia, imani ndiyo ushindi wetu.
I'm repeating. Faith is our victory.
Wote tuseme kwa sauti, imani ndiyo ushindi wetu.
All of us say loudly, faith is our victory.
Sema tena kwa sauti.
Say faith is our victory.
Sema kama vile hujawahi kusema sana.
Say it like you've not said it before. Say faith is our victory.
Imani ndio ushindi wetu.
Faith.
Right now is our time to